Naam, mfuatiliaji wa Snadareal- Tv, leo hii bado tuko hapa Mbalamwezi Park iliyopo hapa mkoa wa Singida katika usiku wa Mwafrika ambapo wamekuandalia burudani mbalimbali zenye ladha tofauti tofauti za Kiafrika katika eneo hili hapa la Mbalamwezi Park. Hakika siku imefana na watu wamejitokeza kwa wingi, wapenzi wa burudani wanafurahia kabisa burudani wanazozipata. Na hapa nipo na mlimbwende, mdada mrembo kabisa, atajitambulisha majina yake, lakini wengi wanamfahamu kama Singida Sweetheart. Singida Sweetheart. Hili sio jina ama neno geni katika macho ya wapenda burudani katika mkoa wa Singida. Sasa nipo naye hapa, atajitambulisha majina yake. Karibu sana.
Asante.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Labda nini siri ya urembo wako na siri ya wewe kupendeza katika usiku wa Mwafrika?
Natunzwa.
Hebu tuambie ulivyopendeza hivi, labda wape shout out waliokupendezesha.
Walionipendezesha siku ya leo ni TEE Ice Classic Saluni. Pia kijora hichi nimekipata TEE Ice Classic Vijora.
Okay. Hebu tuambie kijora.
Kwa hiyo kijora nimekipata TEE Ice Classic.
Okay.
Nywele zimetengenezwa TEE Ice Classic Saluni.
Okay.
Na mimi mwenyewe ndo TEE Ice Classic. Kwa hiyo pamoja na yote napenda tu kuwaambia usiku wa Mama Afrika jamani ni wa moto. Nadhani nyinyi wenyewe mnaona. Au naongea uongo?
Umewaka na hongera sana, umependeza. Lakini hapa tumeona katika usiku huu umekuwa na bashasha, lakini na vibe la kutosha, unawapa burudani mashabiki wa mziki waliojitokeza kwa wingi katika ukumbi wa Mbalamwezi Park. Labda wewe unajisikiaje ladha hizi ukiwa unawapatia watazamaji na hawajawahi kuzipata?
Najisikia vizuri kwa sababu Mbalamwezi imependeza. Kwanza hicho tu. Mbalamwezi imependeza na sio mara ya kwanza. Hii sijajutia kwa kweli. Tumefurahi, tunafurahi pia, yani sijutii kwa kweli kwa sababu nimefurahi, watu wamejitokeza kwa wingi na sijategemea.
Okay.
Na tunaendelea kuenjoy mpaka asubuhi. Yani nashindwa kuelezea, yani nimefurahi mpaka nataka kulia.
Labda hebu waambie sasa mashabiki wa mziki na burudani kama hizi ambapo wanaopatikana mkoa wa Singida, siku ya Mwafrika ilivyofana ama siku ya Waswahili ilivyofana, labda kwa wale ambao hawajafika, wewe una yapi ya kuambia?
Mimi nawapa pole tu kwa sababu mambo umeona, sijataka kuelezea. Mambo umeona, sielezi, wataona kesho na kesho kutwa na kesho kutwa na siku zinazofuata. Tumeenjoy jamani. Alafu kingine hatujajutia. Hii project tumeipanga tukiwa tuna akili timamu. Nadhani mmeona humo ndani. Oh, nikiongea sana tuonekana muongo bwana, mimi sitaki.
Shukrani sana, shukrani sana na hongera na karibu tena.
Asante.